Upo usemi unaotaja kuwa kijana ni taifa la kesho, na hata mwingine sasa unasema kijana ni taifa la leo. Wakati maneno haya yakimtaja kijana, inabainishwa kuwa wapo baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakiyataka mafanikio ya kiuchumi kwa haraka na kuamua kupita njia ya mkato. Katika kupokea mwaka mpya wa 2023, Askofu Mkuu wa Kanisa la FPCT Tanzania, Steve Mulenga, anatoa wito kwa vijana kujikomboa kiuchumi kwa kupitia fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini.
Vijana wetu sasa katika nchi yetu ya Tanzania wamekuwa wanatamani sana utajiri wa haraka haraka, kwa sababu wengi sana wanapenda wawe na maisha mazuri, wanapenda wawe na magari mazuri, wanapenda wawe na TV na pesa za kutosha. Sasa hiyo imewasababishia vijana wengi wasiwe tayari kutumia nguvu walizonazo kufanya kazi. Wanajikuta wanajihusisha na mambo yasiyofaa, wengine wanajihusisha na mambo ya ujambazi, wengine wanajihusisha na mambo ya ushirikina, wakidhani ya kuwa inaweza ikawasaidia kupata fedha ili wawe na maendeleo mazuri. Wito wangu ningewaambia vijana wanazo nguvu za kutosha, wanazo akili za kutosha. Nchi yetu ya Tanzania ina fursa za kutosha. Tuna maji ya kutosha, tuna maziwa ya kutosha, tuna bahari za kutosha, tuna ardhi ya kutosha. Kijana anaweza akajitoa akaenda akafanya kazi na akapata kipato ambacho kinaweza kikamsaidia kwa maisha yake.
Kisha viongozi wa dini wakakumbushwa kuendelea kutoa mafundisho yanayojenga jamii katika kujituma kufanya kazi badala ya kupotosha.
Alipomweka mwanadamu katika bustani ya Edeni, jambo la kwanza alimwambia aitunze ile bustani kwa kuilima ili apate mahitaji yake ndani ya ile bustani iliyokuwa imejaa matunda ya kutosha. Lakini siku za leo kuna wahubiri wanawaambia vijana au wanawaambia watu wetu, wewe omba Mungu tu, Mungu atakupa chochote kile, ukitoa hiki utapewa hiki. Hiyo sio njia sahihi.
Nimebahatika kuzungumza na baadhi ya vijana katika jiji la Tanga na kukiri ya kuwa baadhi yao wamekuwa wakiyataka mafanikio kwa haraka, huku subira ikitajwa kuwa ndiyo silaha muhimu ya kuyafikia mafanikio hayo.
Sisi kama vijana tunatakiwa tupambane, tuwe na bidii katika kufanya kazi, tuonyeshe nidhamu kwa kazini. Halafu kitu kingine, utajiri ni science ya saving. Kama hauta save hauwezi ukapata. Kikubwa kile ambacho unapata kidogo unakisave.
Mafanikio ni sawa tu na kumuomba Mungu. Pale unapokuwa unamuomba Mungu, unataka kumuona Mungu, ni swala la kuwa na subira. Sio tu umepata kazi, kwa hiyo unataka mafanikio ya haraka. Ni swala la utaratibu, kubaki katika matumaini, kubaki katika kusubiri na kufanya mambo kwa utakatifu na kwa uaminifu pia.
Mi kama kijana ninazidi kukazia tu kwamba kila jambo unalotakiwa kulifanya au mafanikio unayoyahitaji kuyapata, kwa kweli kuna namna ambayo tunapaswa kuifanya au kuiangalia na kuitazama. Kwa mfano, tunapoangalia wazee wetu waliopita, wamepita kwenye njia gani rasmi nzuri ambazo zinampa hata Mungu utukufu.
Kazwika Juma, Tanga TV.